أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Babu, babu, mume wangu.
Karibu sana mjukuu wangu. Karibu. Ebi, habari huko tokako?
Salama.
Karibu sana mjukuu wangu.
Ila babu unakoroma. Mpaka nimekuja na nyata. Nikajua nyuma yako pamejificha na simba au umewasha jeneza ishaanza shuti. Kumbe bado unakoroma tu.
Mjukuu wangu bwana, unanifurahisha sana. Sasa na umri wangu uliofikia huo mjukuu wangu kweli na kuniuliza maswali ya kukoroma, eh? Ni maswali ya kawaida sana mjukuu wangu. Alafu mbona niombea kuliwa na simba? Mjukuu wangu anatoka wapi haya? Haujui kama naweza ukaondoka wewe, mimi nikaendelea kuwepo tu, eh? Japo nakuliwa na hiyo simba. Eh? Vipi lakini uko tokako mjukuu wangu?
Nakutania tu babu.
Nilijua mjukuu wangu, hata usijali, eh?
Maji umeshamaliza. Nimepitia kifaa jua likisha pungua pungua niende kuchota maji.
Ah, ndio maana nakupendaga sana mjukuu wangu. Na nakuombea dua Mungu aendelee kukulinda. Sasa ndio nimebakisha nusu peni pale, ngoja nitumie kufikia hadi jioni. Huo jua likizama, huu ukali ukiisha, yatakuwa yameisha na yenyewe utakuja. Alafu pia kuna kijana nimempata, nitakuwa naye hapa nyumbani. Kwa hiyo naye atakuwa anakusaidia saidia baadhi ya kazi muda ambao na wewe unakuwa uko busy na nikihitajia baadhi ya mahitaji. Kwa hiyo nadhani atakuwepo hapa, ngoja nikamwite ili na wewe baadaye ukija uondoke naye ukamuoneshe kisimani ni wapi. Simeelewa mjukuu wangu?
Kijana?
Subiri mjukuu wangu, hata usina haraka. Ngoja nikamwite ili uweze kumuona.
Hii ndo wanasema ukishazeeka akili zinarudi utoto. Hawa wote bila bana mazoea bana. Ngoja nione.
Choisa! Choisa! Wa Choisa!
Naam.
Njoo mara moja hapa. Njoo nikuelekeze kitu. Njoo kijana.
Ah, dada. Mambo.
Poa.
Kaeni chini.
Karibu.
Kaeni. Sasa mjukuu wangu, yule kijana niliyokuambia naenda kukuitia ambaye nitakuwa naye hapa nyumbani ndio huyu. Kwa hiyo ndio utakuwa naye katika mazingira hapa. Kijana.
Naam.
Kijana huyu ni mjukuu wangu ambaye tumekuwa muda mwingi tukiwa naye katika mazingira hapa nyumbani, japo haishi hapa. Usidhani kusema mjukuu ukachukulia labda ni mtoto labda wa mdogo wangu au wa nani, hapana. Ni mjukuu ambaye nimekutana naye tu na tabia zake nzuri, alikuwa akipita akinikuta nje hapo, tunasalimiana, ananichotea maji, ananikoshea vyombo. Kwa hiyo huyu ni mjukuu wangu wa hiari tu ambaye tumekutana, na ni binti ambaye nampenda sana, na nitaomba kwa sababu utakuwepo nyumbani hapa, mapenzi hayo nayo umpatie kama ninavyompatia mimi. Sitotaka hili wala lile, muishi vizuri kama nilivyokuwa naishi naye. Sijui umeelewana kijana wangu?
Ah, nimekuelewa.
Sawa sawa.
Mimi kwanza kabisa nikushukuru dada. Kwa sababu kama umeweza kujitoa kwa moyo wako, ukatumia muda wako kwa ajili ya huyu mzee, kwa kweli ni mabinti wachache sana wanaweza kufanya hivyo, maana wengi wao hudharau sana wazee kwa umri kama huu. Kwa kweli Mungu akubariki na azidi kukuongezea.
Mbona kawaida tu.
Hapana, sio kawaida. Wewe unaweza chukulia kawaida, lakini sisi watendewa tunaona ni jambo kubwa sana ambalo hata ukubwa wake hauwezi ukaelezeka.
Sasa babu, ndo narudi.
Ah, unataka kuondoka mjukuu wangu? Ah, usijali, ila usisahau jioni kurudi kuja kumpitia mwenzio ili muondoke wapi kisimani. Sasa Chwisa, nitaomba umsindikize huyu binti mpaka aelekee yako. Alafu si unamwona ni Hajati, hizi kofia za hivi hizi ujitahidi kuziacha, utafute kama hizi.
Sawa babu.
Haya.
Haya.
Haya, nenda kusindikize huyo.
Ulikuja lini?
Mimi nilikuja juzi.
Ulikuwa unakaa wapi?
Mimi kukaa, mimi nilikuwa tu ninakaa kijiji.
Nitakupitia jioni.
Haya. Sasa kesho ndo nitakwenda kwenye ile shamba la bondeni. Yale wewe niambia kama nitayakuta nitakuletea.
Takuja tuende wote.
Sasa utakuja twende wote. Mimi nikienda nafanya kazi kwanza, narudi muda ya saa 5 au saa 6.
Tutaenda wote tu.
Alafu nyumbani nitawaambiaje?
Hilo niachie mimi.
Haya, poa.
Haya, bye.
Haya, bye. Inabidi hapa tukae hapa
Ah, mzee sijamkuta.
Tuliambishe. Ngumu sana. Aha. Sema hapa mzee mimi inabidi nimmenyee. Maana mzee wangu na meno yake shakuwa dhaifu sana. Mzee, unajua mzee nikiwa nimemmenyea hivi Akija tafurahi sana, maana meno yake nayajua yale. Ah, ise. Meno yake yule madhaifu sana. Amemmenyea hivi, anakuja anateleza tu.
Mzee,
Eh, mzee ndiyo. Kwa nimemmenyea hivi, anakuja anateleza. Si unajua wazee bwana, meno yao dhaifu sana. Anakuja anafanya kuteleza kama nyoka pangoni, hata anamung'unya meno anakuwa yamo, ndo anamung'unya.
Mzee, mzee,
Vipi? Au umechoka? Inaonekana una njaa. Nenda ukapike.
Leo nashinda huko, ngoja niende jikoni nikapike.
Subiri bwana, leo nashinda huku vipi? Kaka yako atahitaji kula. Pokea simu kwanza.
Haya baba.
Nani anapiga? Kaka yako?
Kaka huyo.
Si nimekwambia.
Ah, haya baba.
Nenda umpikie bwana.
Uangalie barabara imepakana na mzee Jovin, kwa hiyo unakuwa makini usije ukaingia kwa huku.
Mzee John.
Unakuwa unaangalia hapa, sio nielewa hapa. Unaenda huku.
Sawa.
Unaenda kuna mzee John kwa kule.
Kwa hiyo maana yake mpaka yako yote unapakana na mzee John. Yeye mzee John anapandisha hivi.
Hapa ili la mzee Jovin, huku kwa mzee Jovin.
Eh, kule mzee John.
Kule mzee John
Ah, anapanda mpaka barabara kuu hivi.
barabara hivi kule hivi hadi kuna zile hema zile kule.
Eh. Ah.
Alafu kwenda pia kwa hivi.
Eh. Kwenye mti ule. Ule kule.
Kwa hiyo
Yaani natoka huku ile nakata hivi nakuja.
nadhani huku utakuwa umeelewa mipaka. Huku utakuwa umeelewa mipaka.
Sawa.
Kwa hiyo nadhani mwanangu inatosha. Turudi nyumbani. Sasa kijana wangu, kama nilivyokuelekeza maeneo husika haya ambayo ninayamiliki.
Naam. Mm.
Na kuomba sana kijana wangu ujitahidi kuzitunza vizuri mali hizi pale ambapo tayari mimi nitakuwa nimepelekwa na umri wangu ulivyokuwa mrefu.
Sawa.
Ujitahidi sana kuzingatia mipaka hii niliyokuelekeza.
Sawa.
Pia uwekeze vizuri kama ninavyofanya mimi, kwani ardhi hii ndio imekuwa ikiwainua watu wengi, imetulinda sisi hadi kufikia umri huu tuliofikia sasa hivi. Kwa kijana wangu, jitahidi sana kuzingatia haya mipaka ambayo nimekuelekeza na vile vile majukumu nilokupatia kijana wangu. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maana yake hapo unaniambia kwamba kuwekeza kwenye vitu vinavyohamishika sio vizuri kama vitu hivyo ambavyo havihamishiki.
Sio vizuri, wekeza kwenye ardhi. Sisi wazee wa zamani tulikuwa tunawekeza kwenye ardhi, na ndio maana mpaka sasa hivi ukija kuangalia, angalia namiliki eneo lote hili. Kuna watu washanifuata hii hekari karibuni 55. Kwa hiyo kuna watu wananifuata hapa ili waingie mkataba na mimi, makampuni mbalimbali wanatoka huko Maulaya, sijui mawapi, wanakuja kutaka kufanya nini? Kuwekeza hapa kwenye ardhi yangu, lakini najua hapana, hii ni urithi ambao ya watu vijana ambao najua watakuja baadaye, kwa sababu mimi kijana, kuna vitu ambavyo naviwaza mbeleni huko. Kwa hiyo naomba uwe makini sana na mali hizi.
Urithi wa baba umempa nani? Urithi wa baba umempa nani? Joyce mwanao nateseka, umempa nani? Joyce mwanao nangaika, umempa nani? Urithi wa baba umempa nani? Urithi wa baba umempa nani? Joyce mwana.